Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele amesema SUMAJKT linaangalia fursa na kutengeneza bidhaa zenye ubora.
Hapa kwenye maonyesho tupo tunaonyesha kama Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT. Bado na kofia mbili. Niko kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile nipo kama ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT. Maonyesho haya sisi ni kawaida yetu, si mara ya kwanza kuonyesha katika maonyesho haya ya Sabasaba, lakini sisi kila siku huwa tunalenga kuonyesha vifaa ambavyo vyenye ubora. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuwete vifaa vyenye ubora kwa Watanzania. Kwa hiyo tuonyeshe vifaa vyenye ubora, lakini vile vile vyenye bei ambazo ni competitive. Mimi ninachoshauri ni kwamba wapite huko, lakini wanapopita katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa waangalie ubora zaidi. Wajaribu kuangalia kitu ambacho ni kina ubora zaidi, ndio cha msingi ambacho kinasababisha sana tuwepo hapa. Lakini kuna kitu kimoja. Maonyesho haya sisi tunafanya biashara kama SUMAJKT. Kitendo cha kufanya biashara tunaongeza value katika uchumi wa nchi yetu. SUMAJKT na au JKT kwa ujumla, tunachoangalia ni fursa. Tumeona kuna fursa kwenye biashara ya bima, kwamba Watanzania wanahitaji kuweka bima kwenye vifaa vyao, kuweka bima kwenye magari yao na nyumba na nini. Kwa hiyo tukaona ni eneo ambalo kwetu linatoa fursa. Linatoa fursa ya biashara, lakini linatoa fursa ya kutoa huduma kwa Watanzania. Lakini tuna kampuni ya ulinzi, ni miongoni mwa kampuni bora Tanzania za ulinzi za Watanzania, kampuni ambayo ni ya Watanzania. Kwa hiyo tunafanya majukumu sehemu mbalimbali na tunaendelea kupata wateja wengi. Tuna walinzi zaidi ya 16,000 sasa hivi katika maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo katika eneo hilo tu kwamba tumechangia kupunguza ile umbwe la ajira katika nchi. Vijana 16,000 ni wengi sana. Kwa hiyo hiyo ni ajira ya moja kwa moja ambayo tumepata. Lakini vile vile tunayo kampuni ya usafi. Ndio kama nilivyosema, tunaangalia fursa. Tumeona kuna fursa kwenye eneo hilo kwamba Watanzania wanahitaji majiji yao yawe safi, wanahitaji miji iwe safi. Lakini kuna Watanzania, kuna vijana wa Kitanzania ambao tumewaajiri na wapo katika kampuni ile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao kama wao ile ajira wanayoipata katika kampuni ile ya usafi inawasaidia kuweza kutunza familia zao na kuendeleza maisha yao kwa hiyo niseme tu kwamba kampuni zetu tunazozianzisha, tunazianzisha kutokana na fursa tunazoziona katika ya kwamba tunaweza tukafanya biashara, lakini vile vile tukatoa huduma kwa nchi yetu. Tumekuwa tukienda kwenye maonyesho Komoro, sio mara ya kwanza kutoka nje ya nchi yetu. Tumeonyesha Komoro, tumeshiriki kwenye maonyesho kule na bidhaa zetu watu wa Komoro wanakuja, sasa siku nyingine wanakuja kuja kuzifuata Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye maonyesho hayo tutakuwepo kule Msumbiji.
Sambamba na hayo, pia Meja Jenerali Rajab Mabele ametoa hamasa kwa Watanzania kutembelea banda la Jeshi la Kujenga Taifa.
Mimi nipende kutoa hamasa kwa Watanzania wenzangu, kwanza waje katika banda letu la SUMAJKT, banda la JKT, waweze kuona bidhaa zetu tunazozitengeneza. Lakini kama nilivyosema hapo awali, sisi tunasimamia kwenye ubora. Kwa hiyo made in Tanzania lakini bora.
Naye mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema kuwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa hutumia viwanda vya SUMAJKT kama shamba darasa ili kupata ujuzi.
Vijana wamefundishwa kuzalisha bidhaa mbalimbali, kuanzia bidhaa ndogo ndogo hadi bidhaa kubwa. Na kupitia vikosi vyetu na shirika letu, vijana hawa wameweza kutumia maeneo hayo kama shamba darasa ili kuweza kuwapatia ujuzi. Sote tunafahamu kwa upande wa shirika letu la shirika la SUMAJKT lina kampuni zake tanzu. Kwa mfano, Kuna kampuni kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za ngozi kwa maana ya viatu, pochi na vitu vingine vinavyotokana na ngozi. Basi vijana wetu wale ambao walionyesha umahiri mkubwa na walionyesha kuwa na passion katika utengenezaji wa bidhaa za ngozi, basi wamekuwa wakishikizwa katika shirika letu na wameendelea kufundishwa, kwa sababu katika viwanda vile wako watu ambao ni wataalamu, wamebobea, wanajeshi wetu ambao wamekuwa wakiwafundisha vijana wetu. Lakini pia katika maeneo mengine, kwa mfano tuna kiwanda chetu cha samani kiko cha ng'ombe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunazalisha bidhaa bora, lakini pia vijana hawa ambao wanapata mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa wamekuwa wakifundishwa pale. Kwanza wanafundishwa kwa nadharia, lakini baadaye wanakwenda kufundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo hata katika bidhaa ambazo ziko katika maonyesho yetu ya Sabasaba hapa, basi vijana na wenyewe wameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kila hatua.
Nikiripoti kutoka hapa katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa Sabasaba, Sajini Hemed Athmani, SUMAJKT TV.